Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Siku nzuri kabisa ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka taarifa za mauaji haraka, ni ya kiongozi Chadema. Wengine asema serikali haivumilii ukatili, Chadema yataka wahusika wapatikane, ACT yakemea, CCM yataka uchunguzi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Atoa agizo gharama za gesi, mazingira mamalishe kuboreshwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili linanukuu hapa ikisema, Mheshimiwa Rais kaja na hii kampeni, anakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wengi na wa Afrika nzima. Tungetamani sisi Tanzania tuwe kama kinara katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Tanzania mguu sawa trilioni 135 za China, habari katika ukurasa wa 3. Jiografia ya Tanzania neema kwa uchumi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mchengerwa aonya waganga wakuu, habari katika ukurasa wa 3. TCAA TAA wapata mabosi wapya, habari katika ukurasa wa 3. Viongozi ACT Wazalendo kwenda majimboni, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM tutaleta wagombea safi mitaa, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kifo cha utata, ni kada wa Chadema anayedaiwa kutekwa akiwa kwenye basi aokotwa akiwa ameuawa Ununio. Mbowe alaani CCM yatoa pole. Rais Samia aagiza uchunguzi wa haraka kufanyika, sema serikali anayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Septemba 6, siku ambayo Ali Kibao alidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana waliomshusha ndani ya basi alilokuwa akisafiri kwenda mkoani Tanga. Habari picha ikionyesha waombelezaji wakipakia kwenye gari jeneza lenye mwili wa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Ali Kibao baada ya kutoka katika hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam jana. Picha kulia kada wa Chadema aliyeangua kilio hospitalini hapo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Askofu Rweyongeza ataka manabii mitume wa banwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 ikisema kushamiri kwa mahubiri potofu ya dini na kuibuka kama uyoga kwa makanisa na wahubiri kumemuibua askofu wa jimbo Katoliki Kianga Almachius Rweyongeza na kupendekeza kufanyika kwa mabadiliko ya ibara ya 19 ya katiba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kutoka shamba la minazi hadi soko kuu Kariakoo, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika DPP atia mguu V8 ya wahamiaji haramu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchungaji Msigwa Mbowe ni patashika, ni baada ya kulimwa notice ya siku 5 kutekeleza masharti yaliyopewa, vinginevyo kuburutwa kortini. Mwenyewe adai amepiga kwenye mshono, atamba kuanika mazito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Balozi Hamisi mkutano FOCAC umekuwa na mafanikio makubwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Mpango aipa Wizara ya Mambo ya Ndani maelekezo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TBS yaandaa viwango vya akili mnemba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yawapa pole CHADEMA, yataka jeshi la polisi kufanya uchunguzi. Habari katika ukurasa wa 4. CCM kuboresha mazingira ufanyaji kazi Merelani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Papa kanisa liwasaidie wanawake. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali hakuna kukagua watumiaji wa mkaa majumbani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kada aliyetekwa CHADEMA, askari polisi wavutana mochwari, Mbowe mwili una majeraha ulimwagiwa tindikali, tutafungua kesi mahakamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wafunga barabara kwa magogo kupinga stakabadhi ghalani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limepambwa na habari picha ikionyesha wafanyabiashara wa mazao na makuli mkoani Singida wakiwa wamefunga barabara kuu ya Dodoma Singida Mwanza juzi eneo la uwanja wa mpira wa Liti mjini Singida wakipinga mfumo wa stakabadhi ghalani. Gazeti hili limeandika Mtatiro amjibu Askofu Bagonza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika makala wananchi waogopeni wanasiasa wenye uchonganishi. Habari katika ukurasa wa 3. Watuhumiwa mauaji mama mwanawe wanaswa na polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya mama Mwamwita. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe limeandika wananchi 3600 kulipwa bilioni 46 kupisha ushoroba. Habari katika ukurasa wa 4. Baraza la mawaziri kivuli ACT Zanzibar lazua jambo. Habari katika ukurasa wa 17. Tume yatoa ripoti uchunguzi madai mgodi wa North Mara kunyanyasa wananchi Tarime. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti hili michezo na burudani katika ukurasa wake mbele limeandika Gamondi ashtukia kitu ligi kuu CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia atangaza neema nishati safi, mikakati ya kupunguza bei, kuwezesha wananchi kumudu gharama kuandaliwa. Lengo ni kudhibiti vifo vitokanavyo na matumizi ya nishati isiyo salama na kuchochea ukuaji wa uchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Takwimu zinaonyesha zaidi ya watu 360 hupoteza maisha kila siku na milioni 2.4 hufariki dunia kwa mwaka duniani kote kutokana na maradhi yanayosababishwa na hewa chafu. Gazeti hili limeandika kuelekea uchaguzi, Masauni avipa maagizo vyombo vya usalama. Habari katika ukurasa wa 3. Profesa Kitila, wafanyabiashara changamkieni uwekezaji wa China. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri wa nchi ofisi ya Rais Muungano wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amewataka wafanyabiashara kuchangamkia fursa kuhakikisha wananufaika na uwekezaji. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. TCAA TAA yapata mabosi wapya. Habari katika ukurasa wa pili. Makala aipa neno polisi kifo cha kiongozi CHADEMA. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Rais Dr. Samia anaripoti mauaji ya Kibao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti likiandika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi kupata taarifa ya kina kuhusu tukio la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Ali Kibao na mengine ya namna hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais Dr. Samia alisema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi, hivyo serikali haivumilii vitendo vya kikatili. Kwa masikitiko makubwa, nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aeleza mafanikio ziara Indonesia Msumbiji, asema imeongeza uzoefu kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Idadi ya watoto waliofariki kwenye mkasa wa moto Kenya yaongezeka, habari katika ukurasa wa 9. Serikali yatoa vifaranga vya matango bahari kwa wakulima bure, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TRA kukusanya bilioni 600 mwaka wa fedha 2024/2025 Zanzibar. Profesa Kitila ataja mafanikio ushirikiano China Tanzania, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Imarisheni huduma za maktaba kuvutia utumiaji Hemedi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atoa agizo kifo kada Chadema, ametaka vyombo vya ulinzi na usalama kumpa taarifa kina kuhusu tukio hilo la mauaji la mzee Kibao. Akasema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi na serikali anayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili. Mwili wa kada huyo wa Chadema kuzikwa leo Tanga. CCM nayo yatuma salamu za pole kwa viongozi Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza mkakati fedha za kigeni. Dr. Mwigulu aeleza mbinu za kukabiliana na hali mbele ya balozi wa Uingereza hapa nchini. Achambua mkakati wa muda mfupi, wakati na mrefu katika kushughulikia changamoto ya uhaba wa fedha za kigeni, habari katika ukurasa wa pili. Ateua mwingine TCAA TAA, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Biteko, tuokoe wa Tanzania kwa kutumia nishati safi, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti. Habari iliyopewa kipaumbele ni inauma, mke afichua mdamu kutaka kujiua, daktari afafanua alishukuru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Gazeti hili likiandika striker Mdamu aliyemudu nafasi ya ushambuliaji amewahi kukipiga katika klabu za Mwadui na Polisi Tanzania 2021, mwaka ambao mchezaji huyo alipata ajali akiwa na basi la timu ya Polisi Tanzania wakitokea mazoezini. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mkali wa assist amerudi Simba, kocha Fadlu achekelea amtetea Ateba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kina Diara wala si tatizo, habari katika ukurasa wa 14. 40 wajitosa Tanzania Open, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Uweya Goma kufuta tatu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Nations leo Jumatatu ni Ufaransa dhidi ya Ubelgiji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utachezwa saa 3:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba Lawi mambo safi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Lameck Lawi anatarajiwa kuonekana uwanjani Septemba 13 mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Coastal na Mashujaa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti Girls yapongezwa, habari hii inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Masaka kuanza msimu na Everton, habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kamati ya bunge yaridhika kasi ya ujenzi uwanja wa Arusha, habari katika ukurasa wa 23. Wasanii watakiwa kuwa taswira ya sanaa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Gamondi ashtukia kitu mechi za ligi kuu CAF, aonya wachezaji huku akijisifu sasa anawajua vyema wapinzani wao, lakini undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Fadlu akamilisha mkakati kuiua Al Ahli Tripoli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Odegaard mataji yanaifanya Arsenal kwa bora, habari katika ukurasa wa 22. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe umepewa mwanahabari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakifurahia baada ya Saleh Karabaka kufunga bao la pili wakati wakishinda 2-0 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania uliopigwa juzi katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa.